Nimekuletea mwanamke sichacha naye tu, ila nimeoa. Uchue sisi Wakuria tunao tunauaga nyumba ntobu.
Ah, huyo utaoa wewe.
Nimekuolea mwanamke wa Kicharuo anaitwa Nyakabondo Nyakiseru.
Tatizo lako mama, wewe unang'ang'aniza mambo.
Wewe tatizo ni mubishi. Kwa sasa huwa tunaona mbali, ndio maana nakuletea. We chumba ili lote utaishiche mwenye. Sasa wewe unaleta mambo ya ubishi. Ubishi wako ndio nakuleteaga shida kichana. Yaani wewe ni libishi libishi, sijui ubishi wa nani. Usiona bishabisha vitu vya kichinga. Nimekuolea mtu anaitwa Nyakabondo Nyakiseru, ni Mcharuo, usilete uchinga. Huyo mtoto akicha kwenye hii familia ataleta utajiri. Usilete mambo ya ubishi humu ndani.
Sio kila anayeoa anafanikiwa. Hiyo ni nyota yako wewe, sababu ndo amekupendeza wewe. Mimi sijapendezwa naye na siko tayari kuoa.
Hayo ni mambo ya kisungu yanakuja kuharibu mira. Sisi wasasi huwa tunachua mwanamke gani anavaa kuishi na watoto wetu, kwa sababu sisi ndio tunachua matatizo uliokuwa nayo tokea na kule.
Sasa hivi ndoa hizi zinarudisha mambo mbele au zinarudisha vitu nyuma?
Usilete ubishi Otaigo. Otaigo, usilete ubishi, nitakulaani sasa hivi wewe. Yaani mimi nimetoka huko nimekuletea kuku kutoka kijijini umekula. Wewe unajua kuku ni wana? Huyo kuku ni wa Nyakabondo Nyakiseru. Ndio amesema nikuletee kama sawa.
Sasa mimi kuku najua umeniletea zawadi. Tena kuku imekuwa tena Nyakabondo Nyakis. Mimi siko tayari kuoa, lazima nijipange. Mambo yakae sawa mama.
Sitaki hata nauli yako mjinga wewe.